Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Na mtazamaji wa PMTV, karibu tuzungumze na afisa habari na mawasiliano ya klabu ya Singida Black Stars, Hussein MASSANZA kutoka kule wanapolima alizeti mpaka hapa makao makuu ya PMTV. Tumekuja kuzungumza naye machache kati ya mengi ambayo yanajiri kwenye kikosi chao cha Singida Black Stars, lakini pia nikukumbushe tu kubwa zaidi bwana, tunapewa nguvu na PMBet. Jinsi ya kushiriki ama jinsi ya kujiunga, wewe mwenye simu janja, tembelea tovuti yao ya www.pmbet.co.tz. Lakini kwa wewe mwenye simu ya kitochi hatuja kusahau pia, bonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya leli, utakuwa umeweza kujiunga na kushiriki michezo hiyo ya kubashiri na michezo ya kasino kwa ajili ya kupata zawadi nono kama magari na mengineyo mengi. Mimi naitwa Betha Mswaga, niko na Hussein MASSANZA, afisa habari handsome kuliko wote. Mambo vipi?
Bwana, mambo yake ushwari vipi?
Au unalikataa jina?
Ah, nalikubali.
Unalikubali?
Kwani sio handsome?
Handsome. Sasa nimekuta handsome bwana. Walimali zetu anasemaje?
Bwana, PMBet kuzuri bwana. Mimi sikuwahi kufika, ndo mara ya kwanza hapa. Naona mko vizuri.
Na nimesahau kukaribisha. Kwa mara ya kwanza.
Hongereni sana. Kwa mara ya kwanza nafika hapa.
Tunakutana tena kwenye PMBet.
Japo hapa wakati tuko hapa nyuma ya kamera, jamaa alikuwa ananiambia ujue tulikuwa tumeandaa hapa, nikataka wewe ndio uwe mgeni wetu wa kwanza kipindi kile tuko Zanzibar. Kwa hiyo nimekosa hiyo fursa ya kuzindua rafiki yangu. Lakini safi sana, hongereni ese.
Asante sana. MASSANZA, mimi nakukaribisha kwa mara nyingine.
Hongereni sana.
Kwa mara ya kwanza tunakutana kwenye kamera na mic za PMTV.
Asante. Yaani hii ni exclusive. Mimi nishakuzoea kule.
Tushatoka huko.
PMBet amekuchota. Wametia mpunga mne.
Wametia mpunga bwana.
Na uzuri wa PMBet bwana, inapokuja kwenye masuala ya maokoto.
PMTV sasa huku.
PMTV jamani.
Kaka.
Uzuri PMTV bwana. Kama wale jamaa wa PMBet. Mimi hiyo haiwezi kunitoa hapo. Kwenye swala la maokoto na swala la kuangalia value, huwa hawarudi nyuma, wanawekeza na wanachukua vilivyo bora.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi nimefurahi kukuona huko hapa PMTV, na katika moja ya maamuzi bora ambao wameyafanya PMTV ni kukuleta bwana Bi Betha Mswaga hapa. Kuleta swaga zako hapa.
Sasa.
Hongera sana kwa kuja na hongera kwao kwa kufanikiwa kupata saini ya binti mrembo, mashallah, anaijua kazi yake vizuri.
MASSANZA na Nseti. Tuachane na hayo MASSANZA.
Yes.
Kwanza tunataka tufahamu makubaliano ya Singida Big Stars na Israel Patrick Mwenda mpaka mkashindwa kuelewana. Ilikuwaje?
Hivi mnalipenda sana jina la Singida Big Stars eh?
I mean Black Stars. Unajua imetukaa sana hii.
Ya, lakini Singida Big Stars pia ina nasaba na kwa namna moja ama nyingine na Singida Black Stars, kwa sababu hata ukiangalia kwenye logo yetu sasa hivi pale kwenye Singida Black Stars kuna the Big Stars. Hata wachezaji ambao tumewasajili bado ni Big Stars.
Ndio.
Wachezaji wakubwa wenye profiles kubwa, wana uwezo mkubwa. Kwa hiyo si mbaya sana ukitaja taja hivyo. Sakata la Israel Patrick Mwenda, kwanza kwa mara ya kwanza leo nalizungumzia exclusive.
Ndio.
Kupitia PMTV. Yaani kwa namna ya kuonekana.
PMTV.
Watu walikuwa wanasikia tu sauti zinayoyoma huko, lakini kwa mara ya kwanza na alifafanua vizuri.
Ndio. Wanasikia tu sauti ya MASSANZA. Sawa sawa.
Huyu mchezaji Israel Patrick Mwenda ni mchezaji wetu. Na hivi ninavyozungumza tayari yupo kazini. Yuko Singida pale, ameshajumuika na wachezaji wenzake na tayari ameshaanza kushiriki program za timu. Sakata lake lilianzia mitandaoni na likaishia mitandaoni. Nikisema hivyo namaanisha sisi tulishapata saini ya mchezaji, kwa maana tulimfuata mchezaji tukionyesha nia ya kumuhitaji kiufundi aje kuongeza kitu kwenye kikosi chetu.
Ndio.
Tukafanikiwa kuzungumza naye yeye pamoja na management yake na tukakubaliana vizuri. Kwa hiyo yalikuwa yamebaki masuala madogo madogo ya kukamilisha, lakini yale ya msingi ya kimkataba ambayo yalitutaka Singida Black Stars tuyafanikishe ili mchezaji aweze kujiunga na kambi, tayari tulikuwa tumesha yafanikisha. Kilichokuja kutushtua mpaka tukaamua sasa na sisi kuruka nalo hivyo hivyo ni propaganda ambayo ilishaanza kutengenezwa na kuaminika kwamba Singida eti tumemlaghai Israel Mwenda kwa kumsainisha mkataba halafu hatujampa pesa yake.
Ndio.
Hiyo ni propaganda ambayo ilikuwa inatembezwa, na mbaya zaidi ikafikia hatua tukasema Singida kwenda kushtakiwa FIFA Kwanza hata walikuwa wanatengeneza propaganda, maskini ya Mungu hata hawaelewi vitu. Mchezaji wa ndani anaendaje FIFA moja kwa moja? Kwa hiyo tuliona ni upotoshaji ambao kwanza unatutoa kwenye focus, kwa sababu tayari timu ilikuwa ipo kwenye program zinaendelea, mchezaji hafiki kambini, halafu tunaona vitu kama hivyo vinaendelea mtandaoni na tunaamini kabisa vina baraka zake. Kwa hiyo tukalifuatilia jambo, baada ya kulichunguza tukagundua kweli mchezaji alikuwa anahusika kwa namna moja ama nyingine kwenye kunufaika na ile propaganda na kuisambaza pia kupitia kwa marafiki zake ambao wengine ni wanahabari unfortunately.
Ndio.
So tukaamua kulifuatilia na kulitolea ufafanuzi. Ufafanuzi ambao tuliutoa ukabadilisha sasa ile propaganda kutoka kwamba tumemsainisha mchezaji kiholela hatujampa hela yake, ikaja eti kwamba tumempa hela lakini hatujammalizia. Kwa anataka amaliziwe hela yote ndo haje kazini.
Ndio arejee kikosini.
Sasa kimsingi ni mchezaji ambaye sisi kama timu tulisaini naye mkataba wa miaka 3. Na katika makubaliano ya miaka 3, ada ya usajili ya miaka yote mitatu ni milioni 340. Na makubaliano ya kimsingi ya kimkataba ilikuwa mwaka wa kwanza kwa maana 2024 2025 tumuingizie mchezaji shilingi milioni 200. Mwaka wa pili tumuingizie milioni 70. Mwaka wa tatu tumuingizie milioni 70. Hiyo yote inatimiza milioni 300 na shilingi elfu 40 tena. Milioni 340.
Changanya kaka.
Hela nyingi hizo. Sasa sisi katika mkataba wa kabla mchezaji hajadondosha saini, aliomba tumuingizie kwanza milioni 140 kabla tujapata saini yake. Halafu hiyo milioni 60 iliyobaki, kwa sababu ni milioni 200 itakuwa ilipo ndani ya msimu mzima 2024 25, tukakubaliana akishafika kazini akakamilisha taratibu zote za usajili, akawa sehemu ya kikosi, ndani ya ule mwaka anamaliziwa pesa yake. Na ndio mikataba iko hivyo nadhani duniani kote, hakuna klabu ambayo labda kwa mapenzi tu, lakini utaratibu unaingiziwa kwa installment. Sasa mchezaji alivyokuja madai mapya kwamba mimi siwezi kuja huko mpaka mnilipe fedha yangu yote ile milioni 60 iliyobaki ndio niweze kuja, tukaona sasa hapa kuna utani unaendelea. Mchezaji ameshakula fedha na anaanza kutubabaisha kutimiza yale ambayo alitakiwa kuyatimiza kwa mujibu wa mkataba. Kwa hiyo tukawa wakali kidogo na tukajivalisha mabomu. Unajua ile swala bwana, ukiliangalia kwa jicho la juu juu unaweza ukaona kama ni mvutano wa kimaslahi kati ya timu na mchezaji, lakini ukiliangalia vizuri unagundua sisi tulichokifanya ni kusimama kama taasisi. Imezoeleka katika mpira wetu, zinaonekana kama klabu ndo zinaonea sana wachezaji.
Ni kweli.
Unaona eh? Kwamba ikitokea klabu imefanya jambo fulani, hata kanuni, wewe angalia hata kanuni kwa mfano, sio kwa ubaya. Sheria zinazibana sana klabu. Klabu hivi, klabu hivi, ndio maana klabu inafungiwa, klabu inafanywa hivi. Lakini mchezaji akikosea, jamani tutumieni busara, mnajua hawa ni vijana. Yaani anakuja maneno matamu matamu. Sasa Singida Black Stars tukasema hapana, acha tutoe mfano. Na ndio maana tukaja very serious kwamba huyu tumemlipa fedha hii, mkataba unasema hivi, anatakiwa afike kazini na hajafika. Kwa ile kidogo ikatuletea maneno maneno, lakini mwisho wa siku tulisimama katika msimamo wetu kwa sababu tulikuwa tunajua tuko sahihi kwa mujibu wa mkataba, na tukasema mchezaji kama asipofika kambini ndani ya muda huu basi avunje mkataba, atakuwa amevunja mkataba na atatakiwa kutulipa shilingi milioni 500.
Milioni 500.
Ada yake ya kuvunja mkataba, kununua mkataba wake ni milioni 500, amesaini yeye mwenyewe. Kwa tulivyofika hapo tulikuwa tumeshaamua sasa huyu mchezaji pengine hataki kucheza na timu yetu, anatafuta njia za mkato.
Sawa.
Kwa sisi atulipe chetu, yeye aendelee na mipango yake. Japo tulishatumia busara huko nyuma, lakini tuliona sasa anaicost team kwa sababu mwalimu anashindwa kumtumia, mchezaji tumeshamsajili, maswali ya mashabiki wetu huko wanatuuliza kila siku Israel yuko wapi, Israel yuko wapi, tunakosa majibu ya kuwapa. Kwa tulishafikia hatua hiyo na tulikuwa tuko very serious. Bahati nzuri kwa busara, management ya mchezaji iliwasiliana na uongozi wa club kuomba yale maswala yasiende mbali zaidi na kuisitiri ile hali isiendelee, kwa sababu tayari mchezaji alikuwa ameshaonekana anakiuka mkataba. Wakaamua kulisuluhisha basi, na mchezaji akaja kuripoti kambini na maisha mengine yanaendelea na yuko ana furaha sasa hivi.
Na mchezaji akarejea. Morali ipo kwa mchezaji baada ya kurejea?
Israel baada ya kufika kambini, kwa sababu bahati nzuri alifika, tulikuwa tupo katika zoezi la upigaji wa picha. Nadhani mliona tulishare. Akajiunga na wenzake. Yuko very happy kwa sababu ile furaha haikuja tu hivi. Alikuja akauangukia uongozi, tena hii hatukuisema kokote. Israel alikuja akauangukia uongozi, aliomba samahani, alifahamu makosa yake na uongozi, kwa sababu ukafahamu ni makosa ambayo yanatokea.
Sahihi kabisa.
Vijana wengi kama hivyo saa nyingine wanakuwa wanapotoshwa, Wanalishwalishwa maneno hivi, wanashinikizwa shinikizwa, wanaamua kufanya mambo kama hayo. Kwa hiyo tulimuelewa kwa busara ile. Lakini pia kuna hatua za ndani kama club tumezichukua, hatuwezi kuzisema dhidi ya mchezaji ili kukomesha tabia kama hizo na kwa wengine tuweze kujifunza. Lakini mwisho wa siku yale mambo yamekwisha. Sasa hivi Israel yuko Singida, ana furaha na anashiriki program za mazoezi na wenzake, na mwalimu ikimpendeza tutaanza kumuona kwenye mechi hizi za hivi karibuni.
Sawa sawa Bwana MASSANZA. Nataka Limeeleweka, lipo clear kabisa.
Kwanza limeeleweka hilo? Vizuri? Sawa.
Au unataka uongezee?
Limeisha.
Sawa.
Taaribu sasa.
MASSANZA, nani yupo Singida, nani yupo nyuma ya Singida Black Stars? Kwa sababu tunaona mmefanya sajili za wachezaji wakubwa ambao hata Simba na Yanga zilikuwa zinawatafuta.
Nyuma ya Singida kwa maana gani? Sijaelewa.
Yaani nani yupo ambaye anaishika mkono Singida?
Anaishika mkono? Yaani kwamba Aha, nguvu ya hapa.
Anaipa nguvu Singida. Unajua kuna wachezaji
Sema sasa unazunguka pesa.
Ndio tunakuja huko MASSANZA. Unajua kuna wachezaji ukiwaona unasema kaenda Singida huyu, yani ni kama haamini, anaona level yake labda ni ya kucheza Yanga ama Simba. Lakini Singida amefanikiwa kunasa saini za wachezaji hao.
Yeah. Hilo swali nakutana nalo sana. Niwe mkweli. Na watu wana majibu yao vichwani. Wanatakaga MASSANZA ayaseme.
Tupe ya kwako sasa.
Lakini mimi nitawapa majibu ya ukweli. Singida tuna watu wengi sana nyuma yetu. Tuna makampuni mengi sana ambayo yamewekeza kibiashara. Mkitazama naweza kuyataja, kuna PMBet, kuna Airtel Tanzania, kuna NBC. Haya ni makampuni ambayo tunafanya nao biashara, ni wadhamini wetu. Hawa ndio wanatupa nguvu ya kiuchumi ya kuweza kufanya usajili na kuendesha program mbalimbali za timu. PMBet pia wapo nao wamekuwa mstari wa mbele kutuwezesha kufanikisha masuala kama hayo. Lakini pia sisi bwana, kwenye swala la usajili, tukizungumzia usajili peke yake, watu ambacho hawaelewi. Singida Black Stars hatutumii fedha nyingi kwenye kusajili wachezaji kama ambavyo watu wanaweza kawa wanafikiria. Sisi tunachokifanya kwanza ni tunanufaika na mazingira ambayo yapo kwenye ligi yetu. TFF chini ya Rais Wallace Karia wamefanya kazi kubwa sana kuibrand ligi yetu, kuhakikisha kwamba ligi yetu inapata thamani katika ligi za hapa Afrika.
Wallace Karia.
Wamefanya mambo mengi, project nyingi. Kwa hiyo hata bodi ya ligi pia chini ya Kasongo, mzee wetu japo naye katuchimba mkwara da.
Na umenichekesha hapa.
Mzee hataki watu wacheke kabisa.
Umenichekesha hapa, una faini yako.
Anyway, lakini amefanya kazi kubwa sana na bodi nzima ya ligi kuhakikisha kwamba ligi yetu inakuwa ina mvuto, lakini pia inapanda thamani siku hadi siku.
Ndio.
Kwa hiyo sisi haya mazingira yanatusababisha tukienda kuongea na mchezaji kupitia kamati yetu ya usajili, tunaenda kumshawishi kwamba wewe ukija kucheza Tanzania hautakuwa hapo tena. Kwanza ligi yetu sasa hivi imeshachangamka. Sisi tunatajaga mpaka kina Mayele kwenye mifano, rafiki yangu. Tunawatajaga mpaka wakina Chama kwenye mifano. Hao wakina nani hawa?
Kina Jean Charles.
Hao tunawatajaga. Hao wa nyuma nyuma ambao walifanya vizuri, achana na hao sasa hivi.
Sasa hivi.
Hao waliofanya fanya kina Ntibazonkiza tunawatajaga sisi kwenye mifano bwana.
Sawa, sawa.
Umeona hao wengine walikuja hapa walikuwa sio maarufu, lakini kupitia ligi yetu wamekuwa maarufu, wanacheza kina Sako. Unaelewa? Kwa wale huwa tunawatumia kwenye mbinu, sababu natoa siri. Lakini tunatumiaga hizi mbinu kuwashawishi wachezaji wengi kuja kucheza Tanzania. Na wengi wanaona, wanafuatilia, wanasema ligi ya Tanzania bwana, unawezekana hulipwi fedha nyingi. Lakini baada ya pale kucheza msimu mmoja, misimu miwili, unaonekana mbali. Leo tunamzungumzia Benjamin Tanim. Amekuja ameng'ara kupitia Singida Black Stars, tumemuuza kule kwenye klabu ya kule Uingereza.
Kabisa.
So vitu kama hivi tunaenda navyo mezani, kwenye meza ya majadiliano, tunamuonesha mchezaji project yetu, lakini tunamuonesha yeye inamsaidiaje kutoka hapo alipo kumuongezea kitu kwenye career yake. Na wengi mara nyingi huwa wanakubali kwa sababu ni vitu ambavyo kusema kwa kila mchezaji anatamani, na wengi wanapita Tanzania kama njia. Tuwe wa kweli, wachezaji wengi ukiangalia ambao wametoka mataifa ya mbali wanaitumiaga ligi ya Tanzania kama njia ya kwenda mbali zaidi. Kwa hiyo na sisi tunapitia humo humo. Na nikupe mfano. Hata makocha hawa, usifikiri kama makocha wanasajiliwa kwa fedha nyingi au wanaajiriwa kwa fedha nyingi sana. Mlimsikia wenyewe alikuwa anazungumza siku ile kocha wetu Patrick Aussems kwenye mkutano wake na vyombo vya baada tu kufika Tanzania tulivyomwajiri. Alizungumza vizuri akasema, mimi nilipata ofa nyingi sana katika nchi za ukanda huu wa Afrika. Tena walinipa hela nyingi kuliko hata ambao Singida tumekubaliana nao. Lakini Singida nimependa project. Mimi naipenda Tanzania. Kuna makocha hapo walikuja wa kigeni ndugu yangu wameshajenga Kigamboni huko.
Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo mtu kimuonesha kuhusu Tanzania na ligi ya Tanzania anashawishika, na sisi ndivyo ambavyo tunaenda navyo. Kwa hiyo kujibu swali lako kwa ufupi, sisi tukienda mpaka tunampata mchezaji tunapiga maneno kweli kweli. Yaani sisi maneno mengi, pesa kidogo, lakini mchezaji akija hapa anaiona, anaona value na anafaidika mwisho wa siku.
Mnapiga pesa kidogo, kazi kubwa. Na tunaona ulipogusia kwenye ubora wa ligi yetu, tunaona kuna wachezaji walikuja hapa wa kigeni walikuwa wapati nafasi kwenye vikosi vyao vya timu yao ya taifa, lakini sasa hivi wamekuja Tanzania wameonekana na nafasi wanapata kwenye timu zao za taifa.
Kabisa kabisa.
Sawa sawa.
Yeah.
Umezungumzia hapo swala la Tanimu MASSANZA, imekuwaje mpaka mmemuuza mchezaji mzuri kweli kweli ndani ya kikosi chenu?
Benjamin Tanimu, kwanza tumemuuza kwa hela nyingi, bilioni mbili nukta mia, yani nukta tatu, kama bilioni 2 na 300 hivi.
B mbili na 300.
Ni fedha nyingi sana kumuuza kwa mchezaji mmoja. Kuna timu nyingi, kwa mfano kama timu ya Chukuchuku ile, unaweza kukuta bajeti yao ya timu ni milioni 100 au milioni 30.
Kwa nini chukuchuku Massanza?
Inalipa watu wote. Mfano, sinatoa mfano.
Ndio umeona utolewe kwa chukuchuku.
Nataka nitoe mfano ili watu waelewe thamani ya mchezaji wetu. Chukuchuku timu yake inawezekana ikawa na milioni 20, milioni 30. Timu nzima unalipa mpaka kit manager, unalipa mpaka nani. Sasa mtaki mifano?
Tunataka tuendelee.
Sasa Benjamin tumemuuza kwa bilioni
Bilioni 2.3
2.3. Sawa na milioni 2 na milioni 300.
na milioni 300.
Fedha ambayo kwa timu za chukuchuku zinaingia kama timu 2000 hivi. Unaelewa?
Na ile bilioni 7 inaingia?
Kwa maana bilioni 7 ipi tena?
Kuna ile nyingine ya bilioni 7 na yenyewe inaingia.
Tuongelee kwanza hizi timu.
Sasa kama chukuchuku inaingia, ile bilioni 7 pia hapa inaingia.
Sasa dila la Benjamin bana, kwanza ni mchezaji ambaye kusema ukweli ali bless sana ligi yetu. Ni mchezaji ambaye aliibariki ligi yetu kwa sababu ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa kiasi cha kuaminiwa na timu ya taifa ya Nigeria. Sio mchezo. Muone ligi yetu inakoenda sasa hivi.
Kabisa.
Mchezaji ambaye anaanza kwenye kikosi cha Super Eagles, timu ya taifa ya Nigeria. Yaani wakiita wale Nigeria timu ya taifa, wakiita wachezaji wanamuitaga Tanimu na wanamwanzisha kwenye mechi zile za mashindano. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye alikuwa mchezaji mkubwa na tulikuwa naye Singida Black Stars, na kusema kweli kupitia Singida Black Stars kwa namna ambavyo tumemhandle, tumembrand, tumempromote, akaonekana kwenye masoko makubwa huko, na kitu ambacho watu hawajui, exclusive kupitia PMTV, ilikuja ofa kutoka Wydad Casablanca ikitaka saini ya Benjamin Tanimu kwa fedha nyingi sana.
Bwana we. Unazungumzia timu ambayo iko kwenye mikoba ya Rhulani Mokwena.
Naam, walikuja na ofa yao. Si hao tu, zilikuja klabu nyingi na ofa mbalimbali. Lakini mwisho wa siku ni mchezaji ambaye tulikuwa tunamhitaji tukamtumia, ila alipofika muda sasa tukaona anahitajika na soko la Ulaya. Na sisi Singida tunapenda kuonekana na sisi huko duniani, tukaona hii ni fursa ya kwanza kutengeneza fedha nyingi, lakini pia kuitangaza timu yetu ya Singida Black Stars duniani na kuitangaza ligi yetu ya Tanzania.
Sawa sawa. Na ilikuwaje sasa mpaka mkamchukua Anthony Trabita?
Umeona sasa unavyoenjoy kufanya interview, unataja wachezaji ambao wana profile. Ungemgawa na chukuchuku hapo ungemtaja nani?
Wapo bwana, mbona umeonea?
Nani? Awesu.
Sio mali yao hiyo.
Mchezaji star aliyekuwa kwa chukuchuku ni Awesu.
Awesu.
Naye kwisha.
Ukimtoa yule afisa habari.
Nani mwingine? Waziri Junior ambaye sasa hivi ameenda Dodoma Jiji.
Ndio.
Unamtaja nani mwingine? Kwa hiyo kuna raha unafanya interview unataja Trabitra. Unataka unacheza tu yani kama draft yani.
Trabita.
Hapo unataka kumtaja Tanimu, Trabitra, utataja bana Imoro, sijui nani.
Trabita. Sawa sawa.
Raha sana. No, tumepata saini ya wachezaji wazuri. Sisi kwanza ni kipekee kabisa nipongeze kamati yetu ya usajili. Sisi watu wetu wa scouting wana jicho zuri sana la kujua wachezaji wazuri, na wanapotumwa na benchi la ufundi kupitia ile ripoti yake wanajua kabisa waende wakamchukue nani wamlete kwenye kikosi chetu. Kwa hiyo mmoja wa wachezaji bora ambao tumefanikiwa kupata saini yao na tunajivunia ni Anton Trabitra, lakini pia kuna Ibrahim Imoro, kuna hawa wakina Andy Cyril, Kofi huyo, alafu kuna wengi. Yaani mimi bwana hii timu mpaka raha kuizungumzia.
Wengi, kuna kina Adebayo,
Kwa hiyo ni wachezaji ambao profile zao zinajieleza na wapo ndani ya Singida Black Stars, tunajivunia. Kwa hiyo ukiona tumefanikiwa kupata saini ya mchezaji, maana yake tulikuwa tunamhitaji kiufundi.
Sawa, lakini umezungumzia usajili wachezaji umewataja hapo, semaji. Unaionaje ligi? Tutegemee Singida ikienda kusalia kwenye ile top 3?
Malengo yetu sisi bana, tunaitazama ligi kwa jicho tofauti kidogo. Licha ya kwamba tumefanya usajili mzuri, lakini tunajua ugumu wa ligi ulivyo sasa hivi.
Tuambie.
Kuna wale vijana ambao wamesajiliwa pale Msimbazi, Hatari. Wako vizuri. Simba imefanya usajili mzuri sana, lakini pia tukiangalia Yanga wako vizuri. Yanga wamemchukua mchezaji ambaye tuliwahi kuwa naye huko, Duke Abuya.
Duke Abuya anawasha.
Ile mashine hatari, hatari sana. Lakini ukija pia kwa Azam FC ukiangalia wachezaji ambao wamewachukua, kwa hiyo hatuwezi kusema ligi ni nyepesi kwa aina ya timu ambazo tunaenda kushindana nazo. Na sisi hizi ndio timu nimezitaja makusudi, Azam, Simba, Yanga, kwa sababu hawa sisi tunawatazama kama ndio washindani wetu wakuu kwenye ligi yetu.
Washindani wakubwa.
Kwa hiyo ligi ni ngumu na ugumu unatokana na aina ya wapinzani ambao tunashindana nao, lakini hatuogopi.
Lakini mmeshinda michezo miwili kwenye ligi. Inawapa morale kiasi gani hiyo?
Ndo nakuja huko.
Ehe, tuambie.
Hatuogopi hata kidogo. Tunaamini kwa usajili tuliofanya, kwa mikakati tuliokuwa nayo, hizi nafasi na sio kuzitaja kwa wasiwasi. Tuna uwezo wa kushindana vizuri na timu yoyote, lakini pia tunaweza kumaliza kwenye nafasi nzuri. Ila malengo yetu makubwa kwa kuanzia msimu huu, Singida Black Stars 2024-25 hatutoki mikono mitupu.
Na ehe.
Yaani hamna hamna, tutaondoka hata na taji moja la kuanzia.
Maneno yako nayachukua haya, semaji.
Mimi sio maneno tu.
Eh?
Unajua ukiangalia, sinazungumza kulingana, naangalia kulingana na timu.
Ujue interview zinaishi.
Unajua kuna timu, ndio turudi pale pale.
Ehe.
Chukuchuku akwambia maneno kama haya, futa. Yaani baada ya editing kile kipande kata.
Nikikate.
Kwa sababu utakuwa unamdhalilisha. Lakini mimi nikizungumza nitakutajia nao akina,
Kuna wenzako waliweka ahadi za CAF Champions League.
nakutajia hapa ninao akina Elvis Rupia na Marusha K na nani. Hawa ndo wananipa confidence mimi ya kusema lolote linawezekana. Na ligi hii tunashindana. Kwa hiyo wachezaji ambao tuko nao wameshashindana mashindano makubwa barani Afrika. Wengine wameshachukua mpaka mataji ya CAF Champions League. Kwa nini niongee kwa wasiwasi? Tunajiamini licha ya kwamba tunajua kutakuwa kuna ugumu, of course timu zinapambana, lakini na sisi tumekuja kupambana na sio kushiriki.
Kuna tetesi hizi za kusema kwamba Singida Black Stars ni Yanga ndogo. Hili kwako unatuambiaje hapa? Lina ukweli wowote?
Kwani hiyo ni propaganda yenye lengo la kuwavunja moyo mashabiki wetu. Tukisema tutumie fact kwa kutafuta timu ambazo tutaziita labda Yanga ndogo. Mtazima kamera.
Hebu funguka semaji.
Amna, si maneno ya kweli.
Hebu funguka hapa.
Na yamekuwa yakisikika huko nyuma, lakini si maneno ya kweli. Sisi ni timu ambayo inashiriki ligi kuu na timu zote ambazo zinashiriki ligi kuu zina lengo la kushindana. Kwa hiyo mambo ya kusema Yanga ndogo, sijui tawi na nini, ni propaganda tu za kujaribu kuwadhoofisha na kuwavunja moyo wale ambao wanatuunga mkono. Lakini safari hii tutaonekana kwa sababu tumesajili vizuri na tunacheza nao.
Na mnajiamini?
Tutaona.
Sawa.
Tupo hapa tutaona.
Hivi kuna tofauti gani kati ya Singida Black Stars na Singida ambazo umeshawahi kuzipita na zote ulizitumikia?
Sio zote Singida United sijawahi kufanya kazi.
Sawa, hebu tuambie tofauti hapo kwa hizi ambazo umezitumikia na hii ambayo uko nayo sasa hivi.
Yeah, hizo zilikuwa zinatumika, zilikuwa zitu Singida Black Stars na hii inatumika sasa inaitwa Singida Black Stars.
Lakini kuna kineno Kisingida hiki kipo Kisingida.
Si zimewahi hizi zote zinazofanana ni timu ambazo zimewahi kuwepo Singida.
Fountain Gate. Ehe.
Kuna ambayo ilishuka daraja Singida United ambayo sikuitumikia of course, lakini Singida Fountain Gate historia yake inafahamika, ambayo sasa hivi inaitwa Fountain Gate. Iliuzwa, si ndio? Akainunua Bwana Makau, baadaye akaona Singida linamtia kiwingu akalifuta, akabakiza Fountain Gate.
Yeah.
Lakini pia ikatokea biashara, kuna timu ilikuwa inaitwa Ihefu ikanunuliwa, wakaihamishia Singida, ikapachikwa jina Singida.
Ihefu.
Kwa hiyo sasa hivi imebaki Singida moja tu, ambayo ndo Singida Black Stars.
Hivi kwa unavyoitazama Simba, mchezaji yoyote pale kutoka Simba anaweza akapata namba ama akaanza kikosi cha kwanza pale Singida Black Stars?
Cha timu yetu? Yeah, anaweza, wanaweza.
Anaweza.
Wana wachezaji wazuri of course.
Kwa upande wa Singida kwenda Simba wanaingia wangapi?
Sisi timu yetu inaweza, mchezaji yote anaweza kucheza popote.
Popote.
Yaani sisi timu yetu kwa usajili ambao tumeufanya, hii ni fact, wala siongei kwa sababu ni msemaji. Mchezaji yote wa Singida Black Stars anaweza kucheza timu yote ya ligi kuu Tanzania kwa kuanza first 11. Yes.
Na Mwigulu Nchemba anawasaidia kwa kiasi gani katika kufanya mambo yawe mepesi zaidi ndani ya klabu?
Mambo yake. Umezunguka. Watu ambacho hawajui, sisi watu wote ambao wanatoka Singida. Kwanza hapa tumalizie sasa. Ili tulifunge hili.
Hapa tunafunga kabisa, yani hapa ndo tunafunga.
Tutaenda kwenye mengine. Watu ambacho hawajui, na kupitia PMTV niwaambie. Nchi hii, mpira wa nchi hii, Tanzania hii, unashikiliwa na watu wawili. Unasapotiwa na watu wawili.
Na watu wawili.
Sisi unashikiliwa, neno baya hilo.
Sawa.
Unasapotiwa na watu wawili ambao wote wanatoka Singida.
Mpira huu wa Tanzania.
Wa Tanzania. Mo Dewji ambaye yuko Simba, yule ni Mnyaturu ujue.
Ehe. Mnyaturu mwenzangu yule.
Amezaliwa Singida na amewahi kumiliki timu Singida na sasa hivi anaiendesha Simba.
Ehe.
Simba ni timu kubwa.
Mwigulu Lameck Nchemba ni bodi, yupo kwenye bodi sio ya wakurugenzi Yanga. Na Yanga na Simba ndio timu kubwa sasa hivi Tanzania, si ndio? Hawa wote kwa namna moja ama nyingine wana mchango wao Singida kwa sababu ni watu wa nyumbani. Kwa sisi tulikuwa tuna jambo lolote tunahitaji msaada wa mawazo.
Umejibu kikubwa sana hili swali.
Tunahitaji labda ushiriki wao. Tunawaalika na tunawasiliana nao. Kwa hiyo sasa hivi ukiangalia basi letu la Singida Black Stars, nyuma pale yuko Mwigulu Nchemba.
Yuko Mwigulu. Kwa hiyo mchango wake ni mkubwa sana ndani ya timu.
Tunamtambua. Sana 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 sana. Msishangae pia siku mkamwona na moto umeweka kushoto.
Au ndo mipango inaanza kutengenezwa.
Hata jezi zetu, sema tu kwa jezi nimesikia nao, hata jezi zetu ukiziangalia. Ukiziangalia vizuri zile jezi zetu zimeandikwa majina pale, kuna kina Mwigulu Nchemba nani nani. Watu wote ambao wanatoka Singida, viongozi wako pale. Na katika project ambayo tunazo huko baadaye, tunataka tuwatambue watu wote ambao wanaisupport football ya Tanzania kwa kuwaweka picha zao katika uwanja wetu ambao tutakuja kutambulisha huko baadaye.
Uwanja.
Watauona watu, tutamweka pale Mo, Mwigulu, nani nani. Kwa hiyo wala sio jambo la kupepesa macho.
Mtaweka na PMBet pale kwenye uwanja wenu.
Mtu wa Singida, kwa nini tusijivunie? Yaani sisi Singida tumetoa Mo, tumetoa Mwigulu, kwa nini tusijivunie? Kwa kuwathamini kwamba hawa ni watu wetu na tukihitaji
Hapo kwenye Mo unanitisha, ni kama mipango inataka kusukwa.
Hamna, ni wadau ambao wana support vitu kutoka nyumbani kwao, lakini si washirika wa moja kwa moja wa timu zetu. Yes.
Sawa sawa, tumalize na hili. Tarehe 12 mna mchezo dhidi ya KMC. Umemtaja sana Halidi Chukuchuku. Tuambie kwanza, Halidi Chukuchuku mara mwisho nazungumza naye akaniambia, yani wewe unavyotamba na kikosi chako atakusambaratisha vibaya mno.
Chukuchuku anisambaratishe hivi. Anyway, mpira huu lakini una matokeo yake.
Unamwambiaje Halidi Chukuchuku?
Kiufundi tumewazidi kila kitu KMC. Yani technically, tactically tumewazidi kila kitu. Ukichukua squad ya Singida Black Stars, ukachukua na squad ya Kinondoni. Kiufundi tumewazidi. Lakini tunaheshimu sana KMC, tunafahamu ni timu ambayo pia inakuja kutafuta alama tatu katika uwanja wa nyumbani. Tunacheza nao mechi yetu ya kwanza nyumbani msimu huu, tunacheza nao KMC tarehe 12 pale CCM Liti. Si mechi nyepesi, hatuwezi kuwadharau, lakini tutapambana kufa na kupona kuhakikisha kwamba alama tatu zote zinabaki nyumbani.
Sawa sawa Bwana Massanza, mimi ni kushukuru sana kwa muda wako. Pengine kuna lolote?
Hamna lolote.
Umemaliza?
Ngoja tuweke akiba ya maneno. Tarudi tena hapa kuzungumza zaidi.
Usiondoke na dukuduku bwana.
No, tarudi kuzungumza hapa si nyumbani.
Sawa. Karibu sana.
Takuja inshallah. Asante sana.
Na huyo ni alikuwa afisa habari na mawasiliano ya klabu ya Singida Black Stars. Umeweza kumsikia hapo kwa namna ambavyo amezungumza, lakini pia hapa tunaenda kutazama bato Singida Black Stars na KMC, lakini kuna bato la wasemaji hapa, Halidi Chukuchuku na Hussein Massanza. Mimi sijui bato hilo, bato lenu tunalijua.
Hilo sio bato.
Sijui litakuwaje na litakwenda kumalizika vipi. Mimi nikushukuru sana mtazamaji wa PMTV, lakini sisi PMTV tunapewa nguvu kubwa kabisa na PMBet. Semaji anapata burudani na kikombe cha PMBet. Basi jinsi ya kujiunga ni kubonyeza ama kutembelea tovuti yao ya www.pmbet.co.tz. Lakini kwa wewe mwenye simu ya kiswaswadu kitochi, hatujakuacha, tumekukumbuka. Bonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya leli, utaweza kujiunga hapo na kuweza kubashiri michezo ya kasino. Lakini pia ligi ndo kama hivi zimeanza. Unamsikia semaji hapa namna anavyomwagika maneno. Mimi nikwambie tu, hakikisha umejiunga na unacheza na PMBet. Mpaka wakati mwingine.